Majina anaitwa Idrisa Zakaria Kaimba, jina maarufu ananiita Shetani wa Yanga. Mungu alivyoumba watu, kuna watu wengine aliwaumba akawapa vibali. We kazi yako sio kuwa dereva, kazi yako sio kuwa sui mwalimu. Nimekutuma duniani uende ukawasaidie watu kuwauzia mabati. Hiyo ni amri. Huyu kapewa kibali na Mungu. Mabati, Mabati Zone Tanzania kokote uliko yanakuja, si mwingine. Mabati Zone.
Zone.
Kaamua kusema sasa, kwa sasa hivi hela zangu nilizonazo Mungu alizonitunuku na mimi kudhamini sasa ligi ya mababu. Jamani, pigeni makofi. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana mnaoniona kwenye ndugu waandishi wa habari, Tanzania ina hela. Tanzania ina watu wenye roho nzuri. Mabati Zone kwanza unapolipiga ukiliona kwa mbali unasikia raha. Juzi nilikuwa kwenye ndege mimi nasafiri nikichungulia nyumba, watu wote wanachungulia. Haya ndio yanaitwa mabati, Mabati Zone TZ Tanzania.
Zone.
Hakuna bati kama hili. Ukitoka hapo ukaenda kununua mabati mengine nakupa miaka 2 yanaharibika. Lakini bati Zone TZ ni bati bora.
Mabati Zone.
Mastaa wote sitaki kuwataja jina. Mastaa wote Tanzania wale wakubwa wamenunua Mabati Zone mpaka wana enjoy nayo. Mabati Zone mpaka Marekani kule kuna Mabati Zone.
Mabati Zone.
Hela yako haiharibiki. Ukinunua Bati Zone ukaliweka likaharibika ndani ya miaka 2 3, popote utaponiona wachukue kisu na kitu kirefu kama cha Masai, wakisugue kwenye jiwe. Hicho kisu wakinoe, bati likuharibikia.
Bati Zone.
Kisu wakinoe wa. Alafu wanaanza kwenye mti wa umeme wala tonunua, wakikate kichwa. We, wanikate kichwa, alafu hicho kichwa wakipige penalti.
Mimi naamini huwezi kukatwa kichwa kwa sababu ni Mabati Zone, mabati uhakika kabisa. Kila Mtanzania atakayezeka atashukuru Mungu na atakuja. Niko hapa Buguruni kwa sababu ya kuisemea kampuni kubwa sana ya mabati, Mabati Zone Tanzania. Hakuna kampuni bora na nzuri kama hii. Niwahakikishie Watanzania wengi ambao wanajenga nyumba sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam na mikoani kwa ujumla, Mabati Zone ni chaguo sahihi kwa Mtanzania. Mabati Zone ni chaguo sahihi kwa mtu yote ambaye anajenga Tanzania. Wana mabati bora na mabati haya yana warranty takriban miaka 10 kama sikosei. Ya, mabati haya pia hata ukiweka ukiezeka hayabadilishi rangi, kwa sababu kuna mabati baadhi ya makampuni ndani ya miezi 6 tu uweze ukajua kama ili jekundu au jeusi. Kwa hiyo changamoto kubwa. Kwa hiyo nawashauri Watanzania waje wanunue Mabati Zone, kampuni kubwa ambao wana uwezo wa kukusafirishia hadi kokote ambako unataka. Kama unataka Lupembe, Njombe, Ifakara huko Mbeya, Arusha, Mwanza, wanakusafirishia. Jukumu lako kubwa kuja Mabati Zone upate huduma nzuri kabisa. Kwa hiyo mdhamini mkubwa kwenye ligi yetu ya maveterani wale wazee. Mimi Kinyago Tabata nilikuwepo pale siku ya uzinduzi pale KMC, niliona burudani nzuri kabisa. Kwa hiyo nampongeza kiongozi hapa, na pia ametoa chachu kubwa sana kwa Watanzania, na pia nadhani serikali kwa ujumla watazidi kumsupport kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukiangalia wazee wanapiga mpira safi kabisa, vipaji safi. Kwa hiyo kama Watanzania tu enjoy kuona wazee wetu wa Kongo ambao wanacheza mpira safi, burudani nzuri kabisa. Na pia unapoangalia burudani hakikisha unafuatilia kampuni bora kabisa ya mabati, unanunua safi kabisa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, na pia mimi ni shabiki wa Simba lialia sana, na niko na mwenzangu hapa pacha wa Yanga, huyu naye pia mpambanaji mwenzangu kwenye timu yake na mimi pia kwenye Simba yangu. Niwaombe wana Simba wote wanaoanza kujenga hadi sasa tuje tununue mabati haya safi kabisa. Kinyago Tabata nawahakikishia kwa 100% kwamba ni kampuni bora ambayo tuitegemee, itatuletea mabati safi kabisa na yapo na wanapatikana kwa wingi kabisa. Kwa hiyo niwahakikishie, karibuni sana Mabati Zone. Tuko hapa Buguruni na pia wana matawi yao sehemu mbalimbali, wako pale Matumbi, wako Dodoma na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo Kinyago Tabata nawakaribisha sana kwenye kampuni hii, bila shaka kitu bora unapata kutoka Mabati Zone.
Asante, asante, asante. Bwana.